Kwa jina naitwa Suma Kasagule Mwaikambo, mwenyekiti wa UWT Mbeya mjini. Tumesukumwa kuja hapa kuwaona watoto Njiti, kufanya usafi. Kwanza tumeanza na usafi asubuhi. Tumefanya usafi hospitali yote hapa nje. Alafu tukawiwa tuwaone watoto au wagonjwa ambao wako hapa. Tumenunua vifaa kwa ajili ya kuja kuwafunika watoto Njiti, na hii yote ni umoja wa kina mama, uchungu walionao kwa wenzetu ambao wako hospitalini hapa. Baada ya hapo tukaona mwaka jana tulienda Meta, tulifanya hivi hivi, na mwaka huu ni wiki ya wanawake kitaifa, lakini kila wilaya ina taratibu zake. Sisi tumeona tufanye usafi kwenye mkoa, kwenye hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kwa ajili ya kufanya usafi kwenye hospitali ya Mbeya, ya mkoa Mbeya, na tumewiwa kuwaona watoto Njiti, tumenunua vifaa, tumekuja kuwaona.
Kwa majina naitwa Mary Stewart Mwenisongole, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania wilaya ya Mbeya mjini. Kila mwaka inapofika tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 4 mwezi wa 10 ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya wanawake, ambapo kwa mwaka huu jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania inatimiza miaka 40 tangu ilipoanza. Na katika maadhimisho haya tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kila mwaka, lakini kwa mwaka huu tumeanza leo siku ya tarehe 29 kwa kutembelea hospitali yetu ya mkoa. Tumeanza shughuli tangu saa 1 kamili asubuhi, tumefanya usafi wa mazingira. Baada ya kumaliza usafi wa mazingira, tumepita wodini, tumeanzia wodi ya watoto Njiti ambapo tumeenda tumekutana na watoto 15, tumewapatia mablanketi madogo ambayo yatawasaidia kwa ajili ya kuweza kupata joto, lakini tumeleta vitu mbalimbali kama maji, sabuni za kuweza kuwasaidia pamoja na mafuta. Lakini katika maadhimisho ya wiki hii, baada ya kumaliza siku ya leo ambayo tunakaribia kuhitimisha matukio yetu ya leo, tutakuwa na tukio lingine siku ya tarehe 1, siku ya Jumatatu, ambapo tutakuwa na kongamano la watoto wa kike wanafunzi. Tutaongea nao masuala mbalimbali, kuwakumbusha kwamba watambue wanategemewa na jamii, sio tu wanaenda shuleni wasome labda kwa sababu wazazi wanalipa ada. Hapana, kwa sababu taifa linawategemea, nchi inawategemea. Na kwa sasa sera yetu ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ni elimu bure. Kwa hiyo watambue kwamba wanasomeshwa bure na serikali kwa sababu serikali inawategemea wao, ni taifa la kesho. Tunawakumbusha pia watoto wa kike kwamba wanatakiwa wavae magauni manne, kwa maana kwamba watakuwa na gauni la kwanza la sherehe kama ni kipaimara, lakini vile vile watakuwa na gauni la pili ambalo ni uniform. Baada ya uniform wakumbuke kwamba wanatakiwa wavae shela la harusi. Baada ya shela la harusi ndipo wavae teniti la mimba, wasije wakaanza wakavaa teniti la mimba alafu wakaja kufanya graduation. Kwa hiyo tunawakumbusha watoto wetu wa kike kwamba wao ni taifa la kesho, wanategemewa, wajiazari, wasome kwa bidii, na tutaongea masuala mengi mengi yanayohusu watoto wa kike, changamoto zao na jinsi gani tunaweza tukazitatua. Lakini kwa ngazi ya wilaya tutahitimisha maadhimisho haya siku ya tarehe 2 katika ukumbi wa Mkapa, ambapo tutakuwa na kongamano la wanawake. Tunategemea kuwa na wanawake zaidi ya 700, wanawake wa Chama cha Mapinduzi na wanawake wengine wasiokuwa na vyama. Tutaongea masuala mbalimbali yanayohusu wanawake, haki za wanawake. Tutakuwa na watu wa dawati la jinsia kutoka polisi, tutakuwa watu wa maendeleo ya jamii watakuwepo watu wa afya, na vile vile watakuwepo watu wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwaeleza UWT miaka 40 tumetoka wapi, tunaenda wapi na malengo yetu ni nini. Lakini siku ya tarehe 4 maadhimisho haya ya wiki ya wanawake yatakamilishwa kimkoa, ambapo yatafanyika Rungwe, na hapo sio utaratibu wetu, utakuwa ni utaratibu wa mkoa. Wito wetu kwa wanawake, wanawake tujitambue, sisi ni jeshi kubwa. Mwanamke ni kila kitu katika jamii. Ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha jamii nzima. Wanawake tupaze sauti zetu, tujitetee sisi wenyewe, tusitegemee kwamba kuna mtu atakuja kujitetea. Kwa hiyo tunazidi kuwahimiza wanawake kufanya kazi ili waweze kujikomboa kiuchumi, kifikra na kijamii. Lakini kubwa zaidi, siku ya tarehe 2 kwenye kilele chetu tutatoa tuzo kwa wanawake wa mfano, wanawake ambao wamewahi kufanya vitu vilivyoigusa jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanawake, tunaomba wasikose siku hiyo.